Yvonne Okwara Matole, just for your own information, leo una host one and only His Excellency Edwin Watenya Sifuna. Nataka nikuon mapema. Nataka nikuon mapema. Eh? Tafadhali, kama unajua vizuri hautafanya hii interview venye tunataka. Unajua kuna venye Wakenya wanataka, alafu kuna venye wewe utapangiwa. Wacha nikuambie, eh? Najua utapangiwa maswali, najua utauliza Edwin Sifuna maswali zenye hazifai. This time round tuko macho hivi. Tutakuwa tuna follow, tutakuwa tuna watch. His Excellency Edwin Watenya Sifuna atakuwa Citizen TV leo saa 3 ya usiku. Tafadhali, kama unajua wewe ni Sifuna, usikose hii. Kwa sababu huyu msichana anakuanga na kierere mingi sana, huwa anatumwa na serikali. Leo ukijaribu kuuliza Edwin Sifuna maswali za ufala, tutazima ma TV, tutakuunfollow na tutakungoja nje ya inaitwanga sijui media, I don't know, nje ya hiyo Citizen TV media. Tutakungoja na tutakusalimia kwa sababu uliuliza Riggy G maswali za ujinga sana, ukauliza Winnie Odinga maswali za ujinga sana. This time round ni His Excellency Edwin Sifuna. Ukimuhoji, jua ya kwamba unahoji Kenya mzima, unahoji president wetu. Usijaribu kumfanyia ufala.
From ODM to Linda Mwananchi.
Wakangoja baba yangu akufe, wakakuja wameninyang'anya kila kitu.
A new movement, a new mission. What's next for Edwin Sifuna?
Vijana wameniambia leo ninatoka kwa SG ninaenda kwa HD.
Has the outspoken Nairobi senator turned a new political page? Is this the future of the opposition or the beginning of an even bigger political ambition? Edwin Sifuna speaks on politics, power and his next move. Don't miss The Explainer with Yvonne Okwara this Tuesday at 9 p.m. only on Citizen TV.
Huku sijui kesho kama mtapata nafasi huku. Huku kesho haraka yako bahati yako, ukifika wa kwanza ndio utapata mahali ya kukaa, kwa sababu unaona hata mahali ya kukaa mtakosa kesho. Ni kesho. We Sifuna, ukiulizwa manifesto wewe uambie tu utatumia ya UDA, haina shida. Si tunangoja kama final World Cup hii. Okay. Lakini hapa mungeweka yule mzee wetu yule. Yule anaitwa nani? Anaitwa Jeff. Mungeweka huo. Ya. Kesho hiyo live stream mtaona. Hata mimi sijawahi watch news, lakini kesho nita watch. Ni saa ngapi? Saa 3. Tupatane. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Ha, hii ndo maana ya headache sasa. Headache kama headache. Na bila shaka atakuwa headmaster huyu.
Woza woza, leo ni on Tuesday na hakuna kazi ingine bana, ni kungoja Sifuna na Yvonne Okwara pale kwa The Explainer. Interview yenyewe mazejo itakuwa ni mambo bad. Sifuna bana ni mtu mwenye moto yake inaendelea kuwaka kadeila. Nimeona Morara anasema ati hii kitu yenye Sifuna ako nayo hii hype itaisha. Ati Morara anasema ye pia alikuwa na hype na ikaisha, so ati ya Sifuna itakuja kuisha. Lakini saa hata penye story yangu iko na hii interview yenye itakuwa inafanyika majioni, naona Mbogi inaambia Sifuna sasa inafaa ianze kukua the other way round, ati sio yeye anaenda kwa studio za Citizen, ni Citizen wanamtafuta wanakuja kwake. Nakwambia ni ngori.
Sifuna, as you head today for your interview on Citizen TV and what happen kukuuliza your agenda, tell them we the people have decided it's one term. We the people are the real bosses to fund the campaigns. And we people, sisi ndio Sifuna. Na wakikupush sana wakuulize agenda ya muhimu, waambie agenda tumeishi kupewa tangu mwanzo. So hizo agenda tumeishi kupewa ndo tutatumia, mradi tu ni wewe.
Majamaa, mimi ni bulanda siko hivi. Leo masaa mbaya Sifuna atakuwa pale kwa Mbulu jo akibanja na Okwara. Na leo Sifuna mjamaa atakuja kuachilia mabomu, mabomu kiasi hii. Sifuna anataka kubanja. Anataka kuroroa leo, anataka kuchomea hii gava. Ai, mimi nakwambia ni bulanda. Hiyo nayo. Leo lazima nikiche. Leo nataka niingie makeja mapema. Niketu macho zangu hivi kwa Mbulu. Nikukiche tu nichukue tu points. Mimi nakwambia ni bulanda.
Kenyans, I have a very important task for you. So, my guy Sifuna is going to be on The Explainer tomorrow, Citizen TV, on Yvonne Okwara's show. So, I don't want us to make the same mistake we've always been making yesteryears of just voting in the person who is the most popular for the moment. Even though y'all know I support Sifuna, but we need to ask him several questions. And this is a question I'm going to also ask him personally when I sit down with him, which I will very soon. But since it's going to be on The Explainer tomorrow, we need you to tag him and tag Yvonne Okwara, because Okwara has to ask this question. How are you going to, number one, stop corruption of taxpayer money? How are you going to stop theft of taxpayer money? And number two, how are you going to recover the money that's been stolen by this current regime? And I know some of you are going to say, oh, si hata kina Uhuru waliiba, akina Kibaki waliiba, kina Moi waliiba. But we have to start somewhere. And we have to start with the most recent of this regime. How are we going to recover the stolen taxpayer money? Because that is taxpayer money and we need it back. So those are the two questions. Please tag Yvonne Okwara, please tag Sifuna. And if you have any other question, you can put it in the comments. Number one, how are we going to stop corruption? How are we going to be tough on corruption? And number two, how do we recover the money that's currently been stolen right now so we don't make the same mistakes? Thank you. Asanteni.
Ya, huyu ni kiongozi shujaa. Kiongozi shujaa, unaona vile amefanya Western juzi. Sasa hiyo ndio sasa vile hiyo mambo nimekwambia. Utaona ile vile atapigwa sasa. Kama kuna msichana alidate shule na hakumalizana naye na wazazi wake, utaona kesi kama hiyo ameletewa.
Huyu Sifuna sasa. Imefika hiyo awamu.
Kenya watu wapendani. Kenya ukiamka kisiasa ukuwe na wafuasi wengi, vita yako inaanzia.
Kenyans, ODM ya Linda Ground, they are now regretting kufukuza Edwin Sifuna kwa sababu ule mtu ambaye walichagua kama SG, Secretary General, anaitwa Catherine Omanyo, the honorable me, ameshindwa na kazi. Sasa hivi inabidi kazi ifanywe na Simba Arati or Junet Mohamed or anyone who is willing kufanya hiyo kazi. Lakini mmejua umepoteza umaarufu mapema, mnaweza fanya reconciliation na wakina Edwin Sifuna, muingie Linda Mwananchi.
Na ukiona umepatiwa barua kwa ODM, unajua mambo yako sasa ndio inaanza kuiva. Kabla hujapata barua ya ODM, mambo yako bado. If you know how to go forward, vile ya kufaulu kwa siasa ni upate barua ya ODM, bas mambo yako hiyo ya disciplinary hiyo. Hata mimi nilipelekwa kotini na ODM wakajaribu kunifukuza, tukasumbuana kotini, mtakuja niwaambie vile ya kupanga maneno. Tukasumbuana kotini 5 years ikaisha, tukaendelea, mimi nikakuwa deputy president. So iko shida iko wapi? That is the journey of leadership.
Kuna video nimeona ya Sifuna.
Which one? Mm.
Niliona kwa mtandao. Unajua mi sipendi politics, but I saw this video and he was being given money, ni kama sadaka venye watu hutoa.
Yes.
Nikajiambia it's either wacha tu nicheze tu dumb, wacha nijifanye tu sijui. Mbona anapatiwa do na mbogi? Why are people giving him money? I explain to me again what is going on.
Well,
Usually what I know, politicians ndio wanaendanga wakipeana do, wakipeana unga, wakipeana vitu. But this video, he's being given money.
I wish to make it very short.
Yes, please.
Manake this is a syllabus that was started in Ol Kalou. Kuna wanasiasa wanapeana pesa na kuna watu wanachukua hiyo pesa wanapatia ule wanataka.
Na kuna wenye wanapewa.
That simple. So kama wewe unanipea pesa na mi napatia Ronix. Unanielewa? Ni syllabus mpya imeanza.
So wananchi wanamchangia.
Kwa sababu wanajua hana hiyo uwezo sana.
Mbona wanamchangia?
Walimwambia afungue mpaka till number.
Kuna paybill niliona
Paybill kwanza na ikafungwa kwanza.
Guys, Okay, guys, tuko mwaka gani?
Tuko na paybill. By the time by the time ilikuwa imefika limit.
Nini inawasumbua nyinyi wase? Je, niwaulize aje, what is wrong with you guys?
There's nothing that is wrong.
Yaani saizi mnaambia politicians wafungue paybill muwachangie.
Tuwachangie.
Lakini si hao wanafaa kutupatia kitu.
Hawana uwezo.
Hawana uwezo.
Hapana. Ngoja, ngoja guys.
Ni uchungu sana.
Tufanye hivi.
Naomba tupatiwe pesa. Sisi ndio hatuna uwezo. Mi mali nimefika kwanza personally. Ni sisi tupatiwe.
Wewe ulimuona na ndoo imejaa pesa.
Unajua nilishindwa. Unajua niliangalia video mara 5 hadi nikapost nikauliza guys, hebu ni mimi naona vitu zangu ama huyu mzee anapatiwa dona raia bana.
Anajengwa.
Wewe kuulize raia wa kawaida anachukua thao yake moja.
Imagine.
Anaamua Sifuna shika hii.
Hapana Bensu hapana. Ngoja Ndio nasema
Alafu mnasema uchumi ni mbaya.
Uchumi ni mbaya.
aje, ndio nasema aje, nipatieni do.
Mnapeana kwa politician.
Okay guys, nawaomba ni hebu nipatieni pia mimi nifungue pay bill number juu sasa.
Unasema makiti gani kwanza?
Idea bado ilikuwa ya raia.
Unasimama kiti gani?
Hao ndio walimwambia fungue pay bill.
Idea ilikuja na raia.
Idea.
Sikatai, but naulizaje? Mimi nitafanyaje pia mimi nifungue pay bill nipatiwe do?
Unajua,
Simama MCA kwanza hiyo mtaa.
Sitaki mambo ya politics.
Hizi ni vitu ambazo zina apply mpaka in our day to day life, eh? Manake ni kama umezoea kuwa na bwana ama bibi ambaye yani anakuhangaisha juu kila time anakuitisha tu, kila time anakuitisha tu. So it's like, for example, I use my example, niko na wife, eh? Ameninyonya kila kitu yenye niko nayo.
Hadi pesa ya kiberiti.
Alafu sasa all of a sudden Nimepatana na mtu mwingine ambaye sasa ananipea ile, niko like, ai, kwani watu hupewa?
ameanza kukupea. Oh, si yeye.
Ndio hata mimi nimeuliza aje.
Unanielewa?
Ndio hata mimi kababa nimeuliza aje, kwani watu hupewa?
Kwani watu hupewa?
Hapana, kababa, kuna kitu amniambii.
Ndio,
Naona kama Bensu, please. Naomba kuna kitu hamniambii.
It's getting hotter.
Hapana guys.
It's getting hotter.
Ngoja, kuna kitu hamniambii nyinyi. No, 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 no. How?
Nimekwambia.
Mimi cutie, mimi nitoe do yangu nipatie mimi.
Nijikuta.
Sasa hiyo do hata si yako.
Mind you,
Nijikuta.
Umepatiwa na mwingine.
Oh, ni zile zenye wanapewa sasa.
Sasa unasema juu hii hata sijaifanyia kazi sana, wacha nitumie nusu nisaidie huyu.
Ai, hapana, sila basi nakimbia.
Unanielewa?
Sila basi.
Hizi ni ngero.
It's getting
Radio Citizen.
Radio number one.
Just in case you forgot. Tunangoja elections tumtoe. Tumtoe. Tena. Tumtoe Siaka.